Ngira ndani ya munyama.
Kila kitu vivi be. Zatoboa. Zhakutsoma.
Zanitsoma eh?
Zarera nami mama.
Namvera mama.
Mulole oripula go masikiro sigamanya kamare.
Namvera mama.
Tunohala na babayo mimi.
Mulungu akuhase.
Ah, mwanangu hantu toto.
Nakuhenza mama.
Kwa majina najulikana kama Cosmas Menza. Mimi ni mkaaji wa hapa Watamu. Mimi ni mwigizaji wa filamu. Sijakuwa wa kitambo sana katika kuingia hii sanaa. Mpaka saa hii kuna ile movie ya kwanza ambayo nilianza ni ya Ubaguzi. Hiyo ni movie ya kwanza yenye niliigiza. Na ya pili ilikuwa ni Daula Maisha, ambayo katika hiyo Daula Maisha kuna part yenye ilikuja wakati wa uchaguzi tuka act nayo ya peace, ambayo tuseme pia nayo ni baadhi ya zile ambazo niliziigiza pia, ambayo ni ya tatu. Kuna nyingine pia ambayo kwa sasa kusema kwa sasa ni kama haijaisha, inaitwa Handshake. Hiyo pia niko hapo ndani, ambayo sasa ni ya nne. Alafu kuna nyingine pia ambayo kwa sasa inaendelea. Kuna wakati mwingine unaweza shikana na rafiki, sasa yule rafiki akakugundua, ama katika maongezi yako mtu akajua wewe ni mtu aina gani, na akikuweka mahali fulani unaweza fanya kitu. Kwa kweli unaweza lala ukiwa huna chochote ambacho umekipanga kesho ukifanye, lakini ukiamka uwe uko na wazo. Kwa kifupi tu ni kwamba sikuwa na ndoto moja kwa moja, lakini wakati nilipokuwa shule nilikuwa najihusisha kwa kuact dramas, kuigiza igiza vidrama vidogo vidogo, mpaka ikafikia mahali nikawa nimeingia kama kichwa wakati upande wa kuigiza. Nikishaenda nikiigizama, nikitengeneza drama moja, wakati mwingine na kuwa like best actor katika hizo drama. Lakini ilifikia wakati mpaka it's like nilienda nikastop juu sikuwa nimejua kama ilikuwa ni kipaji changu kwa ufupi. Kwa kweli kwa sababu zote ni kazi zangu ambazo nilijihusisha, lakini hiyo movie ya kwanza kabisa ilinifurahisha, ambayo kila wakati huwa naipenda kuiangalia sana. Though kuna ile nyingine ya pili, Daula Maisha, lakini hiyo ya kwanza kwa sababu imekuja kwa lugha ya kikwetu, basi wakati mwingine sana kwa wale marafiki wanapolitazama na tunapopatana kwa mfano kuongea, basi wananipatia nguvu na wananipatia matamanio kila siku, kila baada ya siku huwa natamani tu kuangalia ile sinema. Kwa hiyo tamthilia mimi nilicheza kama Bidii, na nilicheza na dada yangu ambaye sasa tulicheza kama, yani alikuwa ni dada yangu, alafu sasa tulikuwa tunacheza yeye akiwa anapendwa, mimi nikiwa ni mtu wa kunyanyaswa, yani nabaguliwa kwa kila hali, yani kwa kila njia nikifanya mimi huwa niko odd one out, yani kwa ufupi nilikuwa nabaguliwa yani moja kwa moja, yani hakuna lenye nitaongea ama hakuna chenye nitaitisha, basi kiwe kinaitikiwa moja kwa moja, yani kinakubalika, hakikuwa kinakubalika. Karakta yenye wakati mwingine huwa inaweza kunipatia changamoto ama challenge ni karakta ile ya ukae mahali, yani huo umeulizwa uati nini pati ya kulia, yani uwekwe mahali uambiwe uakti unalia. Wakati mwingine unanipatia changamoto sana. Kuna karakta nyingine kama yani huwa napenda sana mtu yani akiniweka katika movie yake ama aniweke katika kuact anihusishe yani, basi huwa kuna part nyingine huwa naipenda sana ya kuact like mambo na mapenzi mapenzi hivi, kwa sababu I'm best in that part, huwa wanapenda sana. Kwa kweli mpaka saa hii mwigizaji ambaye huwa napenda kumfuatilia huwa ni Ahmed, yeah. Jamaa huwa ananipunga sana yani katika hizo, that's why huwa napenda yani kuact hizo movie za mapenzi, yani huwa napenda kupati hizo part za mapenzi yani.
Changamoto kubwa kwa kweli katika grupu yetu, wakati mwingi sana huwa tuna, yani kwa upande wangu, yani sijiangalii mimi ama mwenzangu, lakini kiupande wangu huwa naona changamoto kubwa wakati mwingine huwa ni mshiko upande wa pesa, yani wakati mwingine huwa inaleta changamoto sana. Unakuta unaweza kuwa unaitwa mahali fulani, uende pengine kuna scene umepangiwa ama part ukaplay ukakuta unakosa nini mshiko. Wakati mwingine huwa ni pesa inakuwa changamoto sana. Ndoto yangu kubwa ni kufanikiwa, na si kufanikiwa tu mimi peke yangu, as a group tuwe tutainuka na tupande, tuangalie mbele ama kesho. Yao, kwa kweli mimi sijaona, kwa ufupi yani sijaona, kwa sababu ukipata mtu amekukaribisha, amekuona leo na amekukaribisha kimoja, ndugu yangu, huyo si mtu hivi hivi, kwa sababu si kila mtu utamfuata ama utaletwa kwake kama mgeni alafu akukaribishe na akuweke mikononi mwake. Huwa ni vigumu sana, si kila mtu anafanya hivyo. Lakini producer wetu yani Mr. Robert ni mtu mwingine mzuri sana, ana handle watu vizuri, yani inafikia mahali anaongelesha watu vizuri, hata uende tofauti na venye yeye mwenyewe anatarajia kutoka kwako, ama ufanye makosa pengine yeye anajua wakati mwingi sana huwa mtu yani ni lazima, kwa sababu sisi wanadamu huwa si wakamilifu kila wakati, so yeye huwa anachukulia tu kiwanadamu, kiubinadamu tu. Ya Kilifiwood ni kwa ufupi ni kama ni chama ambacho kinahusika katika ukuzaji wa vipaji, yani kwa ujumla ni chama ambacho kinasimamia wasanii kuwachukua kuanzia daraja kabisa la chini kuienua, yani kusapoti vipaji na kuvienua. Kilifiwood is the best. Nasema hivyo kwa nini basi? Yani hata ukiingia katika Kilifiwood channel ama Kilifiwood TV, angalia wale watu wana watch na wale watu ambao wana subscribe, yani wale watu ambao wanapitia katika hiyo channel Kilifiwood, yani kwa kweli yani is the best. Mtu ambaye ni msanii mkubwa ambaye napenda, kama hapo awali venye nimesema, napenda kuact na msanii anaitwa Hemedi. Katika Kenya yetu hii, basi hakuna mwingine ambaye naweza kumchagua moja kwa moja, anaweza kwenda kwa Mr. Robert. Tukitoka hapo pengine tuseme kuna jamaa mwingine anaitwa Malindi ama Chula. Ni watu ambao yani nimeweka katika kifua changu, nimewapenda, napenda yani napenda ile talent ambayo niko nayo mimi na ile ambayo wako nazo, wale vile ambavyo wana perform huwa napenda sana. Kama kuna mtu anajijua ama kama wewe unajijua kwamba uko na kipaji, basi usikilalie na kuomba tu wakati unapojua basi tuko pamoja ama tujiunge pamoja tuendeleze, maana sanaa huwa inafanya mtu anajulikana na anapanda zaidi. So kama wewe uko hapo nje unajijua ama uko mahali maeneo ya hapa Watamu, basi jiunge nasi tukiwa katika grupu ya Kilifiwood, na ofisi zetu ziko hapa Timboni tu, tukiwa na producer Mr. Robert. Moja kwa moja, kama wewe ni mtazamaji na unatamani sana kuona kazi zetu ama movie zetu, basi unaingia moja kwa moja YouTube, unaingia katika YouTube TV, Kilifiwood TV, na utapata kazi zetu zote pale. Mtu yoyote ama yule rafiki ambaye nimemchagua ama yoyote yule ambaye anataka kufanya kazi na mimi, basi anaweza kunipata kupitia hata group yetu hii. Kuna producer wetu Mr. Robert kwa kontakti zake, ama hata mimi kupitia kontakti zangu. Basi nambari ya WhatsApp unaweza ipata hata katika group yetu pia, ama moja kwa moja 0788428494. Hiyo ni nambari yangu ya WhatsApp, au unaweza kunipata kwa njia hiyo. Facebook, ukinitafuta Facebook unanipata, IG, that's Instagram unanipata, au ukinitafuta kama @cosmasmenza.gmail.com unaweza nipata pia. Kwa mitandao mingine pia natumia the same same name Cosmas Menza. Shabiki yangu nakwambia, yani tazamia tu mambo mazuri, maana kuna mazuri zaidi ambayo tunayapata na tunatengeneza. Vitu vingi tu viko jikoni, tazamia tu kuona mambo mazuri.